Kwanza kabisa nashukuru, lakini hichi ni kitu cha kawaida tu kwetu, kwa sababu unajua kama unavyojua sio mara yangu ya kwanza. Hii mara yangu ya nne sijui ya tatu kama unakumbuka, lakini tu hapa Warehouse ni mara yangu ya kwanza kuperform, na ni mara yangu ya kwanza kufanya performance katika eneo hili. Lakini matamasha kama haya, mahafali kama haya nishafanya mengi, kama kumbuka Marafiki Festival nilishiriki pia na hawa hawa. Na hata pia Marafiki Festival nyingine yao pia ambao walifanya Bagamoyo, lakini zilikuwa mbili tofauti, ya Dar na Bagamoyo. Nazo zote nilishiriki pia. Na hata ya juzi pia La France pale pia nilishiriki. Kwa hiyo na experience ya kutosha.
Ushazoea.
Kwa hiyo na ndio maana umeona nimefanikiwa.
Yeah, pengine sasa tuseme kwamba Singeli to the worldwide kwa sababu mlikuwa mkisema kwamba kila siku mnatuambia Singeli tunataka tuipeleke kimataifa, tuipeleke kimataifa. Sasa tuseme ndio muda mwafaka na rasmi hatimaye wa kuipeleka Singeli kimataifa ama vipi hapo?
Singeli imeshaivuka kimataifa kwa sababu unajua tangia kitambo kabla yangu mimi kuna watu tayari walishaivusha Singeli kimataifa. Kilichokuwepo hapa ni kwamba tunazidi kuwaaminisha wazungu au kuzidi kuwakoleza waipate ile tamu ya muziki wetu. Yaani wazidi kuikolea ile tamu ya muziki wetu. Kwa mfano kama sisi tunaona hapa sasa hivi sisi ya mapiano ishatukolea kwenye nchi yetu. Kwa hiyo sisi inabidi tuitwe hapo, tunachokifanya ni kama kuwakoleza ile hamu izidi kuwakolea. Yaani kama unavyoona mapiano inavyosikilizwa na ifikia hatua sasa Singeli iwe inasikilizwa nje kama inavyosikilizwa mapiano huku Tanzania.
Yeah.
Si unaelewa? Kwa hicho kitu ambacho tunachokifanya ndio maana tunajitahidi kuimba na live, tunajitahidi kuimba na kama vile na bendi, ili mradi kuleta sound fulani, ili mradi na wao waelewe, kwa sababu wao zile biti zetu ambazo tunatumia sisi, zile tunavyotumia ile quality yani ya kawaida, wao wengine huwa hawaelewi.
Bwana
Kwa sababu ile pinchi imekimbia sana, unajua ile pinchi imekimbia mno. Kwa hata zile unavyoona mimi na naitumia ile pinchi ambayo naitumia mimi, ile ni tune ambayo hata Bongo Flava ndo pinchi ile ile. Kwa hiyo pale tu tumeongezeka vyombo labda na mizuka ya Singeli, si umeelewa?
Kuchana umewachania.
Ile ni Singeli michano sasa.
Alikuwa Singeli michano.
Ya, ile ni Singeli.
Nakubali bwana BALAA, tumeona Wasafi Festival, tumeona.
Muziki ule ambao mashabiki wanautaka. Kwa hiyo King sio solution, solution ni kupambania lengo na ndoto zitimie.
Sasa tuzungumzie ngoma yako ya umeme. Hatimaye umewasubirisha umeme ulikuwa umekata, umesema Afrika nzima. Hatimaye umerudishia bwana umeme. Tuambie ngoma yako imepokelewaje, lakini pia kwa nini utumie ile idea?
Afrika nzima. Ngoma imepokelewa vizuri kwa sababu si unajua wananchi wenyewe washachoshwa na kata zima.
Ndio.
Kata zima, kata zima washachoshwa nayo, na ndio maana alafu unajua mimi mwenyewe lile goma umeona nimeandika bonus track pale. Ile ngoma mimi nimepewa kazi na wauni wangu wa mtaani, wamenilipa.
Yo, yaani
Yaani nimelipwa na wauni niimbe ile nyimbo na wanangu wa mtaani, ya hivyo.
amekuandikia?
Sio waniandikia, yani wamenilipa nitoe ile nyimbo, sio unaelewa?
Ah, okay, uitoe.
Kwa wamejichangisha, wamenigea hela zao, nishakula hela zao, nimekula ugali na familia.
Maana hii ilikuwa ndani.
Kwa hiyo nyimbo ndo ile. Kama unavyoona inafanya vizuri kwa sababu ni tukio ambalo lipo kwa sasa hivi. Wakati huu umeme unakatwa na kuzimwa sana kama unavyoona kila maeneo. Hapa nje unaweza kutoka nje ukakuta umeme hamna.
Au sio mzee wangu?
Kwa hiyo.